Naam, bismillahir rahmanir rahim. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala: ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Akhrajahu Muslim. Naam, ahbaba Rasulillah, tafsiri ya hadithi hii ni kama ifuatavyo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira Allah muiradhi, kwamba ya hakika mjumbe wa Allah, rehma na amani za Allah zimshukie, amesema: ad-dunya sijnul mu'min, dunia ni jela kwa muumini, dunia ni jela ya waumini. Wa jannatul kafir, na ni pepo kwa makafiri. Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokelewa na Muslim. Na mahbaba Rasulillah, ni mazingatio makubwa sana ambayo yapo ndani ya hadithi hii na ambayo tunapata katika hadithi hii ya kwamba vipi dunia iwe ni jela kwa muumini. Naam, dunia ni jela kwa muumini kwa kule kujizuia kwake na matamanio ya nafsi yake katika kumwasi Allah na badala yake kufanya utiifu mgumu kwa kumtii Allah katika yale ambayo ametuamrisha tuyafanye na kujiepusha na yale makatazo yake. Kwa hakika ni jambo gumu sana, linahitaji subra. Kwa hiyo hiki ndicho kizuizi ambacho kinazungumziwa kwamba hii ni jela. Lakini wa jannatul kafir, na vipi ni pepo kwa makafiri? Leo hii kafiri, hii ni pepo yake dunia, kwa kuendea yale ambayo nafsi yake yatamani kuyafanya, ile hali kwamba ni maasi, anamwasi Allah tabaraka wa taala. Pombe haramu anakunywa, zinani haramu anafanya, kaannahu fil janna, kana kwamba yeye yuko katika pepo anajiamulia, na hii ndiyo pepo yake, ila hali uhalisia kwamba yupo katika upotovu uliokuwa mbaya. Na hii ndiyo maana fupi ya ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul al-kafir. Naam, ahbaba Rasulillah, nilipokosea ni madhaifu yangu, alkamalu lillah, mkamilifu ni Allah tabaraka wa taala, mniradhi na mnisamehe, wallahu a'lam, na Allah yeye ndiye mjuzi zaidi.